Mimi kwanza naweza nikasema kumbukumbu ambayo inaweza ikaniumiza sana au iliniumiza sana kwa wakati ambao umepita ni kipindi ambacho niseme kama familia au watu ambao nilikuwa naishi nao ni kama walinikataa kwa design moja au nyingine.
Au ilikuumiza sana?
Yes, walinikataa kutokana na kitu ambacho nilichokuwa nakifanya. Wao walinahisi kwamba sanaa ni uhuni, lakini kumbe sivyo. Sanaa ni kazi kama kazi nyingine. Mimi nilifukuzwa usiku saa 7 ya usiku nyumbani kwa sababu tu kwamba nimeleta, kulikuwa na watu pale ambao tunafanya nao sanaa, walikuja nyumbani kunisalimia, nilikuwa ninaumwa. Lakini nikaonekana kama nimeleta wanaume nyumbani. Kwa hiyo kutokana na kile kitu, afu na wale pia ni wasanii wanajua kahisi ndo wale wale. Kwa hiyo usiku ule mimi hawakujali kama naumwa, hawakujali kama siwezi kutembea, siwezi kufanyaje, walinifukuza. Ile kitu iliniuma sana. Lakini unaambiwa unapokataliwa usikate tamaa, wewe pambana. Kwa sababu Mungu ndo hapo hapo anapokwenda kuinuka. Kwa sababu yote pia ambao wamenifanyia, lakini still kwamba walitegemea nianguke, sijaanguka na ndo kwanza nimesimama. Yes.
Umezungumza hapo, kumbukumbu yangu ikanijia haraka kwamba kuna moja interview ambayo niliona, nadhani ilikuwa ni mwaka jana, nadhani pia ulifanya na moja ya kituo cha radio, ukazungumzia story ya aina hiyo, lakini ukamhusisha mkali wenu. Ni hiyo story
Yes, ni hiyo hiyo story. Mkali wenu ndo.
kwamba mkali bwana alisababishia,
Hamna mkali hakunisababisha, mimi sikuwa na kosa lolote kwa sababu mtu nilikuwa naumwa afu ni rafiki yangu. Umeona?
yani mkali wenu ndo alikuja kukuona,
Alikuja kuniona nyumbani nikiwa ninaumwa kwa sababu nilikuwa kama na siku 3 hivi, alikuwa anataka tu tukashoot. Akanitafuta sana, akambia mimi mwenzako ninaumwa hapa nilipo, yani siwezi hata kusimama kushoot. Akasema unanitania, nakuja. Kweli akaja. Alivyokuja ndo tukakutana na huo msaa. Basi ikabidi mkali anichukue na kunipeleka nyumbani kwake. Anaishi na mke wake, na mke wake hajui kama mtu anakuja na mtu. Tulipofika nyumbani vurugu, hakuna mwanamke anayeweza kukubali unaletewa mwanamke afu from nowhere hujapewa taarifa. Kwa hiyo zilikuja vurugu vurugu, lakini baadaye mwanamke akaelewa. Yeah.
yani mkali wenu alikuchukua wewe kwa sababu unaumwa, akaona aende na wewe nyumbani kwake ili akaweze kukuhifadhi, lakini mke wake ambaye amekuona wewe kwa mara ya kwanza akashindwa kuelewa kwamba unanjia vipi na mwanamke.
Yes, na sababu ya mkali kunichukua baada ya kufukuzwa mimi pale ule usiku. Kwa hiyo mkali ikawa haina jinsi, sina pa kwenda, ikabidi anichukue na kunipeleka nyumbani kwake. Yeah.
Tafsiri moja ni kwamba Batuli alimgombanisha mkali wenu na mke wake.
Hamna hata hivyo, yani sio kama mke hivyo. Tunajua mkali naye kingasti.
Na alikuwa analelewa lelewa.
Alikuwa analelewa, mkali alikuwa analelewa.
Na bado yupo kwenye mahusiano au alishaachwa?
Hayo mahusiano mbona alishaacha kitambo.
Kaachwa.
Kaachwa. Kaachwa.
Alishaachwa.
Alishaachwa.
Lakini mtiti ulikuwa mzito.
Mtiti ulikuwa mkali, siku ile watu tulikula chupa za maana. Yaani tulikuwa tunafanya tunakwepa tu.
Hiki kitoto kimwanamke chako uniambie msanii.
Unaniambia msanii, unaniambia sijui rafiki yako, hamna mahusiano. Nilikuwa nimeshika kadi siku ile nyumbani. Hasa mkali alinichukua video afa akawa amepost kwenye status yake. Hasa yule demu kabla tujafika akawa ameiona. Hasa kile kikadi yule demu akahisi kwamba ni kipimo cha mimba. Sijui umeelewa.
Umetoka kupimana ujauzito.
Uko kwa hiyo na mimba ndo kanichukua nini nikaishi pale. Ndio shida napo pia ya pili ilipoanzia. Kwa hiyo mwanamke wako ana mimba, umeona huko ukimwacha nini unamleta hapa.
Hatari.
Hatari. Kwa hiyo nikajibulia yeye pia akawa anahisi kwamba mjamzito sijui, lakini mwisho wa siku yeye mwenyewe demu alinifuata akaniomba msamaha baada ya kuja kugundua ukweli kwamba mimi na mkali hakuna chochote.
Washikaji kwa ajili ya kazi.
Basi.
Sawa bwana Batuli, umezungumza kuhusu kilio bwana cha video na mahusiano. Hujatuambia exactly yani kilichosababisha sasa upate hayo maumivu. Yani alikufanyaje uwe mwanaume ambaye ulikuwa naye akasababisha ukali?
Kwanza alikuwa malaya sana. Yaani nikizungumzia malaya sijui unanielewa, malaya afu malaya yake anaofanya ile mtu unaona hajifichi. Ni mtu wa wanawake wengi.
Yani mpaka unajua na unaona.
Yaani mimi najua naona, afu demu anaenda nyumbani kwake anajisnap, anaweka Insta story. Sawa, mimi naona, afu yeye ukimuuliza anakwambia hapana sijui ni, lakini vitu yule demu alikuwa anafanya pia makusudi ili kwa sababu kama kuniumiza. Kwa sababu anajua yule ni mtu wangu. Kwa hiyo akawa anafanya vitu kwa ajili ya kuniumiza. Afu mwanaume ukimwambia anakukatalia. Anasema hamna, sijui video za zamani sijui na nini hivyo. Siku tena kuna siku mimi nilienda nyumbani kwake bila taarifa. Hiyo siku dadake alikuwepo. Alinifukuza eti kwa sababu sijaenda bila taarifa, na alinikataza kabisa, akaniambia ishia getini kama pale vile. Akaambia ishia getini hapo.
Kwa sababu hujaenda na taarifa.
Sijaenda na taarifa. Na wakati siku zote huwaga naenda na taarifa, lakini mimi nilijua kwa sababu tu huyu ananikataza nisiingie huko ndani kuna mwanamke, kwa sababu ni tabia yake.
Ile kitu iliniuma sana. Alafu ni mtu ambaye nilikuwa ninampenda, yaani ananiambia atafanya kitu hapa, sijui Batuli fanya hivi. Nafanya. Alafu na mimi ndo, yani ndo jinsi nilivyo. Nikimpendaga mtu huwa nampenda sana. Yeah.
Huyu wa sasa aliyekuja na akasababisha Batuli akatuandikia pia mkeka Insta story.
Wewe sasa I say. Ah, jamani. Unajua kuna zile moment sometimes mtu unatamani umtafute mpenzi wako, umpigie simu. Sawa. Kuna muda unajisikia bored, nimtafute, nimpigie simu tuongee 1 2 3. Sawa. Mtu unampigia simu anakwambia niache kwanza nipumzike. Sawa. Imagine hapo hajakutafuta siku nzima, hata kukutumia message. Mtu yuko online anachati, sijui TikTok, sijui Instagram, unamtumia message, unampigia simu anaziona, sio kama hazioni, anaziona lakini anafanyaje? Anakupuuzia. Alafu muda ambao yeye atakapokuwa anajisikia kukutafuta, atakutafuta tena kwa dakika 2. Mambo poa, mzima, unaendeleaje? Haya, poa, mimi napumzika. Kamaliza akakata simu yake. Sawa. Muda mwingine unamuuliza, "Oya, mbona mimi nakutafuta sana afu kuna muda mimi yani unakaa siku nzima mimi unitafuti?" Eh? Atakujibu tu kwamba kwani kila siku lazima tuwasiliane au nikutafute? Imagine wewe umepiga hapo simu siku mbili hazipokelewi wala message hazijibiwi, na yuko online anapost anafanyaje? Oe, hiyo kitu inauma sana. Yaani inauma, afu imagine kwamba mtu ambaye unampenda afu umekubali kupoteza kila kitu kwa ajili yake, lakini still mtu anakuona kama si chochote. Hiyo inaumiza.
Sawa, tumezungumza mengi sana bwana Batuli. Kutokana na mapito hayo ambayo umeyapitia kwenye mahusiano, ni matamanio yako kama ukipata mwanaume ambaye utamuona sasa kanyooka na hana kipengele, uingie pengine kwenye maisha ya ndoa?
Hao ndo matamanio yangu, mwanaume akinyooka. Sasa niseme tu nilikuwa naye kama atanyooka, basi Mungu akijali atuingie kwenye ndoa, tuwe kama familia. Na sio kupichipichi tu na kuzini bila sababu za msingi. Yes.
Matamanio yako ni huyu huyu ambaye upo naye kwenye mahusiano.
Matamanio yangu ni huyu, maana nimechoka, nitarukaruka mpaka lini? Afu wanaume sasa unaweza ukajikuta kitu kimoja ambacho wanawake hawajui. Unaachana leo na Juma, unaenda sijui kwa Ali, kesho uko sijui kwa Rajabu, sawa? Tabia ni zile zile. Kinachopasa ni uvumilivu. Yaani ni kitu tu kuvumilia, kwa sababu ukisema hivi kubadilisha, utabadilisha wanaume mpaka lini? Na umri unazidi kwenda. Kwa hiyo tu ni kujielewa, kujitambua, kuvumilia, basi. Kwa hiyo mimi mwenyewe natamani tu Mungu anijalie huyu ambaye niko naye, niendelee kumvumilia kama ambavyo namvumilia. Mungu ajalie, kama Mungu akijalia basi tutakuwa familia. Lakini mimi binafsi yangu nimechoka kurukaruka. Leo niko kwa Juma, kesho Fatuma, sijui nani huko. Sipendi.
Ni kauli ambayo ulizungumza nadhani mwaka mmoja ushapita, lakini nataka kufahamu tu bado ipo vile vile kwamba mwanaume yoyote ili mradi apumue.
Mwanaume yote ili mradi anapumua. Kwa hiyo mimi sijali una hela, una hela, mimi sijali. Yaani mradi unapumua, nimekupenda, tunaishi.
Yale bwana, mimi mwanaume ambaye hana hela.
Hapana, mimi siko hivyo. Mimi siko hivyo, afu sijalelewa hivyo kabisa. Kwa hiyo mimi huwaga naangalia moyo, tumeelewana, tunataka tuishi, tuishi. Au mambo ya hela, hata unaweza ukawa huna hela huko na mimi tunaweza tukatafuta na tukazipata. Kwani hela ni kitu gani? Mzazi wangu alizaliwa na hela? Hakuzaliwa na hela. Alikuja duniani akiwa hana chochote, hata nguo tu hakuwa nayo. Lakini kila kitu ambacho mimi kimenifanya mimi kama ni kunisomesha kama nini, kila kitu alikipata hapa kwa kukitafuta.
Kutokana na tulioyazungumza, pengine hiki ambacho amekiandika Diamond Platnumz unaweza ukaungana naye kwamba wanaume wengi, hii ameandika kama message kwa wanaume kwamba unapoteza pesa na unakosa heshima, unaukosea heshima mwili wako. Tafuta mwanamke mmoja, wawili au watatu, tulia nao. Kwa maana sasa wale jamaa zetu ambao wana wanawake 15.
Mimi naungana naye, lakini hapo kwenye kusema kwamba wanawake wa tatu sijui wa nne, hapo kidogo nampinga. Ila tu cha muhimu ambacho naweza kuwashauri wanaume, tafuta mwanamke mmoja ambaye mwenyewe umempenda, umemlizia, kaa tulia naye. Lakini haya mambo ya kurukaruka leo sijui uko kwa Asha, sijui uko kwa Fatuma, sio mazuri. Mwisho wa siku unaweza ukajikuta unamaliza kama ni pesa zako bila sababu za msingi na kupata magonjwa ambayo hayana sababu.
Lakini kumbe ulikuwa na uwezo wa kukaa ukatulia na mwanamke wako mmoja, ingetosha kabisa.
Dakika za mwisho ninachokiona ni hii tattoo kwenye mkono wako. Ulishawahi kufikiria au ikatokea kuandika jina la mwanaume kwenye mwili wako kama tattoo?
Hapana, sikuwahi kufikiria, lakini ni mapenzi tu.
Ni mapenzi. Hii ni hii imeandikwaje?
Bwana ni Macho Bin Laden.
Macho Bin Laden.
Macho Bin Laden ni mwanaume wangu sasa hivi ambaye niko naye kwenye mahusiano.
Hebu ione vizuri. Naomba ione vizuri kabisa. Macho Bin Laden ni mwanaume wako ambaye uko naye kwenye mahusiano hivi sasa.
Macho Bin Laden.
Hatari.
Nikakamatika mpaka nikaenda kuchora tatu.
Macho Bin Laden mapema sana.
Huo ndio ujinga wangu bwana, nikipenda mimi chochote waga naweza nikafanya, niko hivyo.
Kitu ndo utalii, ndo maana unalia.
Yaani kikinikuta kitu ndio waga nalia kwa uchungu, kwa sababu yani waga naingia kila kitu, macho, moyo, mguu, sijui mikono, kila kitu.
Kila kitu unakuta
Kimeingia, kimezama.
hatari. Kwa nini pengine mapema sana Macho Bin Laden amechorwa tattoo, lakini miezi kadhaa ya mahusiano na Bwana Dulla hakuchorwa? Yaani kitu special alichokuja nacho Macho Bin Laden.
Amna, nahisi labda kwa sababu tu nimempenda sana, alafu nimemwamini hivyo.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.